Kimetokea nini hapa?
Kwa majina yangu naitwa Ramadhani. Kwa hapa nilipo hapa Samunge hapa. Ndio kama hivyo hapo imetokea tukio muda kama huu. Mtu kapigwa kisu saa hizi hapa. Halo kama hivyo sasa hivi hapa mtu kashapelekwa huko.
Kapigwa kisu na nani?
Huyo jomba mimi hata simjui, maana mimi nilikuwa napita tu nikuta hapo mtu vurugu vurugu nini. Wao hivyo.
Na huyo aliyempiga kisu mwenzake yuko wapi?
Wewe mwenzake ampelekwa huko mbele.
Amekamatwa na polisi.
Eh.
Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Kijana anayefahamika kwa jina la Lelo ameshikiliwa na jeshi la polisi mara baada ya kumchoma kisu kijana mwenzake sehemu za mbavu mchana kweupe, hali iliyopelekea wananchi wenye hasira kali kumvamia kijana huyo na yeye kumjeruhi kabla ya kuokolewa na jeshi la polisi waliofika katika eneo hilo. Hawa hapa ni baadhi ya mashuhuda kutokea katika soko la Samunge wanaoelezea kutokea kwa tukio hilo.
Kisu, wananchi wakachukua hatua ya kumshambulia yule aliyemchoma mwingine kisu. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, polisi walifika hapo, wachukua yule aliyemchoma mwingine kisu, lakini alikuwa ameshajeruhiwa vibaya na wananchi.
Hapa ni eneo la sokoni, hao vijana walikuwa wanajishughulisha na nini?
Hapa sokoni kuna shughuli mbalimbali, kuna shughuli za uchukuzi wa mizigo kutoka ndani kutoa nje, kuna kuchukua mizigo nje kuingiza ndani, kama unavyoona marubesa, viazi na vitunguu, kulingana na mahitaji ya wateja jinsi yalivyo. Wangu na waasa vijana kwamba wanapokuja mjini kutafuta waepuke vileo, waepuke magenge mabaya, yani wafanye kama vile wamekuja kufanya kazi, ili waweze kuepuka mambo mabaya kama hayo na madhara kama yanayojitokeza. Unakuja nyumbani mzima, unarudi una majeraha, unakwenda hospitalini. Lengo lako lilikuwa na nini kutoka nyumbani kuja huku sokoni? Ni kuja kutafuta, alafu urudi tena na majeraha. Zaidi sana utakuwa umejihatarisha. Zile siku unazokaa hospitalini utatumia kipato. Haikuwa lengo pia wewe kutoka nyumbani kuja kutafuta majeraha ili utumie kile kipato kwa ajili ya majeraha. Na Mungu asaidie kama amekuepusha majeraha hayo. Unaweza ukapigwa ukafa. Kwa hiyo sio kuepuka kipigo tu. Unaweza ukapigwa sehemu mbaya, bahati mbaya ukafa. Huo pia utakuwa ni uzembe. Fanya kazi kistaarabu, heshimu kipato chako, tunza kipato chako, lenga yale malengo au makusudio au dhamira ambayo imekuleta kutoka kule, kwamba ni nini kilikutoa nyumbani, ulikuja kufanya nini, na baada ya kipato ulitakiwa kufanya nini. Heshimu kazi yako kama kazi. Epuka magenge ambayo naona kama vile hawana nidhamu ya kazi au hawana utaratibu mzuri wa kijamii wanapokaa huku. Sisi wote ni ndugu, tunapodhuriana pia inakuwa kwamba haileti picha nzuri kwa jamii husika. Zaidi sana wengi wataona kama vile tunajihusisha na magenge mabaya, labda utumiaji wa madawa kulevya, vitu kama hivyo havifai.
Aisee, wakubwa hapa kwa majina naitwa Kelvin Juvenali.
Sasa kwa majina,
Ni ajali imetokea hapo, ugomvi, watu wamegombana, wamepigana visu, mwingine kachomwa na nondo hapa. Hatimaye defender imekuja imewabeba, imewapeleka kwenye vituo vya afya na huduma nyingine zitaendelea. Asante sana.
Sasa alipigwa, yaani ilikuwaje? Ugomvi wao umesababishwa na nini?
Ugomvi nahisi mngekaa nao chini, wenyewe ndo wanafahamu kiundani kisa ni nini. Maanake unaweza ukaongea ila ukweli wenyewe ndo wanafahamu.
Na alichomwa kisu amechomwa sehemu gani?
Kisu amechomwa kwenye mbavu. Amechomwa kwenye mbavu na mwingine nahisi kapigwa nondo ya hapa.
Naomba hali zao wote wawili zikoje?
Yeah. Hali mmoja hali ni mbaya, mwingine ametengamaa kidogo.
Aliyepigwa amejeruhiwa vibaya.
Na amejeruhiwa. Huyo hapa kidogo anatembea, kaweka kitambaa, ameingia kwenye PT, anawaishwa kituoni na kwenye huduma za afya.
Huyo mwingine
Amewaishwa hospitali moja kwa moja.
Ndo kama hivyo yani ile mbambala ni matukio kibao, sema ndo kama hivyo wenyewe Mungu ana bless. Sema sasa bora tupambane bwana, bora tupambane.
Tukio la visu lilikuwaje?
Tukio kama hivyo bwana wenyewe nakuta umati kibao, lakini sijaelewa. Lakini sasa ndo kama hivyo vijana sijui ndo ugaegai utaila ama vipi? Ila kama kazi kazi wako bwana pambana, ameshikwa ameumia, ila asizingue, wapige kazi, si wenyewe tunajituma tuelewe bwana. Mimi natosha bwana Faza.
Mimi mpita njia tu.
Shida ni nini iliyopelekea wakagombana?
Shida nini? Si ndio hivyo Mbambala? Kazi kibao. Kazi kibao, kuna kazi mbaya, kuna kazi nzuri. Wewe unachagua wapi?
Kwa hiyo ile ilikuwa mbaya.
Ile mbaya ile. Sasa kama mtu ana mvimbo, mtu ana mamvimbo kibao, wae. Sema sheria dua.
Tukio.
Mimi naitwa ndugu Njola Miraji, mwenyekiti wa soko la Samunge. Leo tarehe 7 mwezi wa 8 mnamo saa 6 kasoro 5 nilikuwa mjini, nimeingia kwenye biashara yangu, nikaletewa taarifa na wafanyabiashara kwamba kuna mtu amechomwa kisu. Na nani amechomwa kisu? Na bwana mmoja anaitwa Lelo. Huyo Lelo ni kibega, anafanyia soko kuu, lakini huku amekuja kama kutembea, maana hawana mipaka wao. Ni wabeba mizigo, anaweza akafanya soko kuu, si wote tuko pamoja tu. Basi tukasema yuko sehemu gani? Nikaambiwa wananchi wako wamerundikana, wamemshambulia, yuko pale chini. Ikabidi nitoke hapo. Nilipofika pale, wale walikuwa wanamshambulia hawapo, yeye amelala pale chini. Sasa nilichofanya mimi ni kupiga simu haraka haraka polisi, kuijulisha polisi. Kweli hawakumaliza hata dakika 10, wakawa wameingia, wamefika hapo, wamemchukua mhusika, wamekwenda kumhoji huko. Nadhani ndivyo ilivyo.
Sababu za yeye kuchomwa kisu na mwenzake inaelezwa ni nini labda?
Sababu hawa vijana bwana, huwezi kujua sababu zao kwa sababu wote ni wabeba mizigo. Sasa inawezekana kukawa na bifu ya biashara. Kwa nini wewe unaitwa sana na wenzako na wateja kuliko mimi? Kwa hiyo from nowhere, lakini huyu aliyechoma kisu ambaye ni Lelo amekunywa pale alipo, hata ukimsikiliza ananuka harufu ya gongo. Sasa hatujui gongo amenywea wapi huko, maana sisi hapa hatuna biashara gongo, hapa tuna nyanya baba. Naam.
Na wananchi inaelezwa kwamba walichukua hatua ya kumjeruhi Lelo kutokana na tukio lake hilo la kuudhi la kumchoma mwenzake kisu. Hilo nalo likoje?
Ukweli nimemkuta na madamu kwenye pua. Lakini sasa kwa sababu tayari wakati huo ndio tumeingia na polisi. Yaani mimi nilipopewa taarifa tu kwamba kuna mtu kachomwa kisu, nikanyanyua simu polisi. Polisi walipofika na mimi ndio nakimbilia kwenye eneo la tukio. Kufika pale nimemkuta na madamdamu, lakini anajieleza kwamba Ngakui si nini. Nadhani huyo Ngakui ndio amechomwa kisu na huyo Lelo. Lakini yeye sasa, unajua kawaida ya wananchi kuchukua hatua, serikali inajaribu kuimba kwamba watu wasichukue hatua, lakini sasa amejitolea, wananchi wamekasirika. Unajua nikuambie mwandishi wa habari, kuna vitu vingine vinauzi. Wewe unamchoma mtu kisu bila sababu zozote, kwa sababu sidhani kama kuna mwananchi yote ambaye angeweza kujua hiyo sababu, lakini hata hivyo wasingeweza kuridhika mtu achomwe kisu. Lazima kuongesema kwamba sheria zipo ili huyu mtu kama ana makosa viongozi wapo wapelekee. Lakini sisi hatujapokea taarifa ya aina yoyote ile ya kuhusu labda huyu aliyechoma kisu, kwamba labda yule aliyemchoma kisu labda walikuwa na shida naye. Kwa kweli hatujapokea.
Hii inapeleka ujumbe gani kwa vijana wanaotumia visu kuwajeruhi wenzake?
Ukweli swala hili kwa kweli sio jema kabisa, na wajue kabisa kwamba vijana wanaangamia kwa utaratibu huo, kwa sababu sheria ukiigusa sheria itakuhukumu. Yaani ukiikosea sheria lazima ikuhukumu. Kwa hiyo mimi nataka nishauri vijana tu kwamba kwanza kutembea na kisu ni kosa la jinai. Nchi yetu hii ni nchi ya amani. Unatembea na kisu, wewe mwandishi wa habari unajua ningekukuta na kisu na mimi ningekimbia. Mimi ingebidi nikimbie tu kwa mwandishi wa habari, tena una na kisu, lakini una kamera una na kisu, nisingeweza. Kwa hiyo mimi nataka niwashauri vijana waache swala la kutembea na visu. Nchi yetu hii sio nchi ya visu.
Hali zao zinaendeleaje hao vijana wawili?
Kwa kweli huyu aliyepelekwa hospitali ndio nimewapigia simu, wanasema madaktari ndio wanamshughulikia. Ila huyu aliyechoma polisi wamemchukua. Nadhani huko baadaye ndio tutakwenda tujue kwamba taratibu zinaendeleaje.
Mwisho kabisa, ili kudhibiti vitendo hivi mmejipangaje kama uongozi wa soko?
Nafikiri mwandishi wa habari ulituona tumeitana pale. Tumeitana viongozi wote, viongozi waje, tukae, tuone hili swala tunalifanyaje. Lakini kiuhalisia mheshimiwa, soko letu hili bwana limekuwa na Yaani liko karibu na wananchi, hususan Unga Limited na Daraja Mbili. Yaani vituko vyote vya Arusha hapa, kama atakamatwa mtu ni mwizi, ni mchoma visu, ni muuaji, ikakoswa Daraja Mbili, huwezi kuamini. Kwa hiyo wengi wao wanatokea hapa chini, si kama labda ni wahusika sana sana kwenye hili soko, wanatokea hapo hapo Unga Limited, wanatoka Sinora. Sasa wanakosa kazi za kufanya kwa sababu kuna ice ziko hapa. Wakifika hapa wanasimama pembeni, unafikiri huyu ni msafiri au labda ni mtu anayesubiria labda mtu wake. Hamna, ni mhalifu. Lakini sasa kwa sababu uhalifu hauandikwi kwenye shati, wewe unajua tu ni binadamu, ni mtu wa kawaida, kwa sababu Watanzania sisi tumezoea kuwa ni watu wa kawaida. Lakini from nowhere mtu anafanya kitukio lake ambalo ni la kutisha mpaka unashangaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.